Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na darasa yetu ya sababu za hizi sura kuitwa kwa majina hayo yanavyoitwa, na tulisimama mwisho tulielezea sura Taha, na leo tunaingia katika juzuu ya 17, inaanza kwa sura Anbiya. Juzuu ya 17 kuna sura Anbiya na sura Al-Hajj. Sura Anbiya ni sura iliyoshuka mapema Maka, na sura hii kama sura nyinginezo kama Hud na Shuara na Safat na Al-An'am nyingi pia zimetaja visa vya mitume mbalimbali, na kila sura yutaja maudhu maalumu katika maisha ya mtume huyu, na hapa pia zimetaja mitume mbalimbali. Na ukitizama Sura Anbiya imetaja mitume 16 na ikaitwa Sura Anbiya. Na ukilinganisha baina sura hii na Sura Al-An'am utaona Al-An'am imetajwa mitume 18. Kwa hivyo hizi sura nyingine zina idadi haifiki 16, 18. Labda utasema baina Sura Anbiya na Sura Al-An'am, kwa nini hii ikaitwa Anbiya, kuitwa Sura Anbiya ni Sura Al-An'am? Kwa sababu ya idadi ya mitume wawili zaidi waliotajwa kule. La, Al-Anbiya imechukua jina la Anbiya kabla ya Sura Al-An'am kushuka, kwa kuwa Sura Al-Anbiya imeshuka mwanzo, kwa hivyo ikabeba jina la Al-Anbiya kwa vile kutajwa mitume wengi. Al-An'am imeshuka baadaye, lakini kuna kitu muhimu zaidi katika Al-An'am kutaja kuhusu wanyama hao na hukumu zake, kwa hiyo ikabeba jina la Al-An'am. Hii kwa ufupi kuhusu Sura Al-Anbiya. Tukitoka hapo tunakwenda katika Sura Al-Hajj katika juzu ya 17. Al-Hajj, Sura Al-Hajj kutokana na jina inaonyesha maudhui yenyewe ni kuhusu mambo ya haji. Vipi Mwenyezi Mungu amemwamrisha Nabii Ibrahim kuwaita watu kuhiji, na ndio kwa maana ikaitwa Sura Al-Hajj. Na kauli waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, waite watu kwa ajili ya kuja hija, watakujia rijala. Neno rijal ina maana mbili. Neno rijal jamu ya rajul, na neno rijal jamu ya rijl. Rajul mwanamme, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaume haikuwashughulishi la biashara wala kuuza wala kununua katika dhikri, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, wanaume wamesadikisha ile ahadi walioiweka wakatekeleza. Ile rijal wanaume wenye imani sahihi. Na hapa yatuka rijalan, wanakuja birrujul bil arjul, watakaokuja kwa miguu. Wala kulli dhamir, na wengine wanakuja wamepanda wanyama wao waliochoka, wanatoka mbali, yatina min kulli fajjin amiq. Kwa hivyo halafu inaelezea habari ya haji na manasik alhaj na sha'air za haji, yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hivyo sura al-Hajj zaidi imezungumzia kuhusu habari ya nusuk, ibada za hija na kuwaita watu kuja katika Bait al-Haram na manufaa chungu zima. Kwa hivyo ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura nyingine, katika Al-Baqara na katika Al-Imran, lakini haijachukua jina la haji kule Baqara na Imran, bali sura hii ndio ilichukua jina hii la haji. Wallahu aalam. Tukitoka hapo tunaingia juzu ya 18, Sura Al-Mu'minun. Sura Al-Mu'minun imeitwa kwa jina hili kwa sababu aya zake za mwanzo zinataja Al-Mu'minun na kwamba wao wamefaulu, qad aflaha al-mu'minun. Akataja zile sababu za kufaulu kwao na kupata pepo.
Kwa hivyo kataja vitendo wanavyofanya, alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Hizi ndizo sifa za mu'minun hasa, na hao ndio wenye kurithi pepo. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kwa hivyo maudhui hii ya kufuzu kwa waumini ikachukua jina la almu'minun, ingawaje sura hii pia huitwa Surat al-Falah, sura ya kufaulu na kufuzu pepo. Pia inaitwa Surat Qad Aflah, lakini zote maarufu, lakini zaidi ni Surat al-Mu'minun, hii juzuu ya 18 mwanzo. Tukitoka katika Surat Mu'minun tunaingia Surati An-Nur. An-Nur, wama adraka man nur, unajua kitu gani nur? Kwanza sura hii Nur kuitwa Nur, najua kwamba sura hii imeanza kwa kuelezea kwa wazinifu wanawake na wanaume na nini hukumu zao, lakini utaona kwamba sura Nur unakuta kwenda katika aya 35 anakuelezea kwamba Allahu nuru samawati wal ardh. Baina hukumu zile na kutaja kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, mwangaza wake unaonesha njia watu wote katika mambo ya kheri. Basi Allahu nuru samawati imechukua jina, imechukua umuhimu. Kwa hivyo kaitwa sura hii Surat Nur. Allahu nuru samawati wal ardh, na mfano wake nuru yake kama hii, mathalu nuri kamishkati fiha misbah, kama kishubaka kinapowekwa taa, misbah fi zujaja, na taa hii iko katika kioo, azujaja kaanna kawkabu durri, kioo chake na taa hii inawaka kama nyota inavyong'ara. Yuqadu min shajarati mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya. Na hii hapa imeelezea ikienda katika aya 36 na 37, akaja akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, na Mwenyezi Mungu asimpa nuru kutoka kwake basi haipati nuru yote. Hii mwisho wa aya 40. Hii ndio surati Nur. Tukitoka surati Nur hapa katika hii juzuu ya 18 tunaikuta surati Al-Furqan. Na surati Al-Furqan asili yake kuitwa kwa jina hii, wal-Furqan huwa al-Quran, ismu min asma'i al-Quran, jina katika majina ya Quran Al-Furqan. Na imeitwa sura hii kwa sababu imeanza aya yake ya mwanzo tu, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, liyakuna lilalamina nadhira. Tabaraka, ametukuka yule ambaye alishusha hii Qur'an yenye kufarikisha baina haki na batil, amemshushia ala abdihi, mjumbe wake, mtume wake, mja wake, mtumwa wake, ili liyakuna lilalamina nadhira, kwa sababu Qur'an hii ili iwe kwa ulimwengu wote ni onyo kwao. Kwa hivyo imetosha kwamba Surat Al-Furqan kuitwa jina hili kwa sababu ya aya yake ya mwanzo iliyotaja, na kitu muhimu yote ni Qur'an, nayo ni Furqan, na yeye ndo alioshusha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kaitwa Surati Al-Furqan, inafarikisha baina haki na batili. Sura hii imeendelea Surati Al-Furqan, halafu baadaye katika juzu ya 19 ikaingia Surati Shuara. Na hii Surati Shuara ni imeitwa Surati Shuara, na ndani yake sura hii imetaja mitume, lakini haijaitwa Al-Anbiya kama tulivyosema, kwa sababu ya fursa ya kuitwa Al-Anbiya imechukua Surati Al-Anbiya. Hii sura kilichokuwa muhimu kwa kuwa ndani yake ni kuwajibu mushirikina katika kule kumsingizia Mtume sasa alikuwa ni shair, mshairi, na hali haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawajibu kwa kuambia katika aya Ya 224 mwisho wa zilizobakia, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washuara yattabi'uhumul ghawun, washairi hasa mashairi sura washairi wenye kutunga mashairi wenye kufuatwa na watu wapotofu, hao ndio wenye kufuata. Na huyu Muhammad hajawa mtu mpotofu, mmemwita Sadiq, mmemwita Al-Amin, ameshushiwa maneno ya hidaya, halafu namwita mshairi. Mashairi wote kazi yao porojo. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, huone kwamba hawa katika kila bonde wanatangatanga na kutembea tu, yani katika bonde, yani kila fani ya mashairi, katika mapenzi, katika ushujaa, katika mambo kadha kadha, wanaingia wanazama, na yote ni imagination tu, maneno ya kupanga tu na kupoteza watu, kwa sababu washairi wewe muhimu kutuweza kutumia maneno katika lugha nzuri sana. Hayo si muhimu kwa wao iko jambo la hakika au si hakika. Hivyo ndivyo washairi wanafanya. Utaona wanatangatanga na kuzama katika fani mbalimbali, katika maudhu mbalimbali, lakini ukiwatazama hasa annahum yaquluna ma la yafalun, wanaosema yale ambayo wasiyotenda. Hii nifaq. Kwa hivyo washairi wana sifa mbaya hizi, ila alladhina amanu wa amilu salihat taban, walioamini na wakafanya mema, wadhakaru Allah kathira, na wakamdhukuru Mwenyezi Mungu, wantasaru min ba'di ma dhulimu, na wakapata nusra baada ya kuwa wamedhulumiwa. Hawa tofauti. Kwa hivyo wako washairi walioamini maneno yao ya haki, maneno yao katika kuikuza Uislamu na kuitukuza, hawa si katika wanaokusudiwa katika hapa. Kwa hivyo hii sura hii imebeba jina Ash-Shu'ara. Tukitoka kutoka surati Ash-Shu'ara tunaingia katika surati An-Naml. Na surati An-Naml yani surati wadudu chungu hawa. Sura hii imeitwa jina hii kwa kuwemo kisa cha hawa wadudu chungu maa Suleiman alayhi salam, ambapo kisa kinaelezea kwamba Suleiman alikuwa anakwenda jeshi lake la majini na binadamu na ndege, wakawa wanapanga panga na huko wanakwenda katika ardhi, hata alipofika katika bonde la wadudu chungu, Mwenyezi Mungu anatuelezea qalat namlatun, akasema namla, na ndio hii sababu ya kuitwa surati Naml. Akasema wadudu chungu, ya ayuha naml, enyi wenzangu wadudu, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, ingieni ndani. La yahtimannakum Suleiman wa junudu, asije Suleiman na jeshi lake akakukanyageni na kukuvunjeni, sio kukusageni, bali kukuvunja. Yahtimannakum, hutam ni kitu kama sandarusi, kama glasi ukikirusha, au ndege inapoanguka inaitwa hutamu taira, chembo kinachoanguka katika vipande, hii inaitwa nini? Na hii dalili ya kuonesha kwamba namla hawa miili yao kama sandarusi huvunjika, haisagiki kama unga ikawa, bali huvunjika kwa ile miili yao. La yahtimannakum, na hii miujiza katika miujiza ya maneno yaliyotumika katika Qur'ani kwamba hapa haijatumika la yashaqannakum, hajakusageni kama unga, bali la yahtimannakum, hajakuvurugeni kukuvunjeni. Suleiman wa junuduhu, Suleiman na askari wake, wa hum la yash'urun, na wao hawahisi. Hapa kusikia maneno haya Suleiman, na Suleiman Mwenyezi Mungu amemjalia ufalme, amempa, akaomba asipewe mwingine ufalme kama wake. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemjalia kujua lugha ya ndege, mantika tair, amemjalia kusikia wanyama na vidudu kama hawa, amemjalia kuweza kuendesha upepo kwenda kama masafa ya mwezi na kurudi mwezi. Kwa hivyo maneno haya aliposikia taban, na kuna dua nzuri sana tunafundishwa hapa katika sura hii. Nini kajibu Suleiman baada ya kusikia dudu chungu anawaonya wenzake kwamba ondokeni, ingieni sehemu zenu za majumba, asikanyageni Suleiman, na wao hawahisi.
Hapa tena Suleiman amesoma dua hii, na sisi lazima tuihifadhi dua hii kama tunaweza kuisoma kila siku. Qala waqala fatabassama dhahikan min qawliha, ametabasama akasema, waqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Nipe fursa nikushukuru ya Mola kwa neema zako ulioneemesha juu yangu mie na wazee wangu wawili, na nipe fursa pia ni kushukuru kwa jitihada yangu, amali zangu njema ninazozifanya ziwe naridhika nazo. Halafu adkhilni birahmatika, na unitie kwa rehema zako, sio kwa udari wangu na ujuzi wangu, bali kwa rehema zako. Adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, katika waja wema. Na dua hii Mwenyezi Mungu pia kama hivi anatupa nasaha. Tupokuja labda katika sura Al-Ahqaf tutaisema tena, tutaielezea dua kama ya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak. Dua hizi mbili kama mtu atasema kila siku itakuwa nzuri sana, kumwiga namna gani Suleiman alipomshukuru Mwenyezi Mungu kwa dua nzuri kama hii. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Naam, dua nzuri sana. Kwa hivyo hii ndio surati An-Naml na iko katika juzu ya 19, na sura hii imeitwa kwa jina hili kwa sababu ya nini? Ndani yake kuna habari ya wadudu chungu, kuna kisa cha Sulemani na kisa cha namna gani Suleiman, Nabii Suleiman alayhi salam, na kisa cha Suleiman na Bilqis taban, mfalme wa Saba, huyu bibi namna gani mpaka akaja akasilimu, na mengine yametajwa katika sura hii, lakini tunajua umuhimu katika sura hii ili kutajwa Naml. Ama sura Al-Qasas na sura ya visa ndani yake, jua kwamba sio visa vingi vilikuwemo, lakini imeitwa Qasas kwa sababu naam, na kutajwa hii sura Al-Qasas imeitwa kwenye hii kwa sababu ya aya 25 alipokwenda kuonana na baba watoto wa kike waliosaidia kuwachotea maji. Baada ya kuja kwa huyu mzee wanaosema ni Shuaib, akamwelezea habari zote yaliyomtokezea kule Misri kwa Firauni, namna gani alipomua mtu ikawa wamtafuta wamue, alafu yeye waqassa alayhi qasasa qala la takhaf najauta min alqaumi dhalimin, akamwelezea habari zote, akaambia usiogope, umeshaokoka na kaumu ya madhalim. Kwa hivyo kaitwa sura hii kwa ajili ya aya hii ya 25, na ndani yake baada ya Musa kumwelezea Shuaib, na hii ndio tunaona sura ya pekee imetaja habari ya Sayyidina Musa na sababu ya kuhajiri kwake, kukimbia kutoka Misri akaenda Madian, na alafu kielezea kwa urefu namna gani alipokaa Madian akaozeshwa pale, alafu kutimiza ahadi aliyoweka baina yake na Bwana Shuaib, akaondoka kuelekea Misri, na njiani ndio alipopewa utume alipofika katika bonde Turi Sina, akaona moto, akataka kwenda kuchukua jinga la moto upate kumwangaza na kupata joto joto, ilikuwa baridi, lakini Mwenyezi Mungu kamwita katika bukati mubaraka na kumjulisha kwa mtume na kumsemeza na kumkabidhi kazi ya utume na kumshushia wahi. Hii ndio kuhusu Surat al-Qasas. Baada ya Qasas tunakuja katika surati Al-Ankabut, lakini itakuwa inshallah mara ijayo inshallah. Hadha wallahu alam.